Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka tuzungumzie ugonjwa unaoitwa PID. Ugonjwa huu umekuwa ukikua kwa kasi sana. Naamini watu wengi sasa mmeshasikia habari ya ugonjwa huu. Ugonjwa ni ugonjwa unaoshambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke. Mfumo wa uzazi wa mwanamke ndio unaoshambuliwa. Na hili neno PID sio neno la Kiswahili, ni neno la Kiingereza ambayo ni kifupisho cha maneno Pelvic Inflammatory Diseases, magonjwa yanayoshambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke. Ugonjwa huu hasa hasa umekuwa ukishambulia sehemu tatu. Sehemu ya kwanza umekuwa ukishambulia shingo, umekuwa ukishambulia mfuko ule wa uzazi, lakini vile vile umekuwa ukishambulia mirija ya uzazi. Hizo ndio sehemu tatu kubwa ambazo zimekuwa zikishambuliwa na huu ugonjwa. Huu ugonjwa sio wa kitoto, ni ugonjwa ambao ukikomaa, ukimshambulia vizuri mwanamke, anapoteza kabisa uwezo wake wa kuzaa. Kwa hiyo ndio maana nasema sio ugonjwa wa kitoto, kwa sababu bora ukawa na ukimwi au ukawa na magonjwa mengine ambayo tunasema hayatibiki, lakini unaweza ukazaa. Lakini ugonjwa ukikutafuna vizuri, huwezi kuzaa. Ndio sifa ya kwanza ya huu ugonjwa. Sasa nadhani unapenda kufahamu kitu gani kinasababisha huu ugonjwa. Mpaka sasa research za sasa ambazo watu wanaendelea kuzifanya bado haijapata jibu la moja kwa moja inasababishwa na nini, lakini wengi wamekuwa wakihusianisha huu ugonjwa na ugonjwa wa gonorea. Kwa bakteria wanaosababisha ugonjwa ni sawa sawa na wale bakteria wa gonorea, lakini this is not scientific proved, bado watu wanafanya research. Lakini sasa utajuaje au ugonjwa unaambukizwa kwa njia gani? Zipo njia kadhaa ambazo zinapelekea mtu kuambukizwa ugonjwa. Kwanza ni kushiriki tendo la ndoa na watu wengi, tunasema multi partners. Mtu anakuwa na watu wengi wengi alafu unashiriki tendo la ndoa bila usalama, bila kutumia kinga. Hilo ni tatizo. Lakini vile vile kuna wengine huwa wanapata maambukizo wakati wa kujifungua. Hasa ukiona kama huduma zetu za afya kuna sehemu haziko vizuri, unakuta mtu kamhudumia fulani hapo katoka kaja kukuhudumia na wewe, yule aliyehudumiwa kule alikuwa na hayo matatizo, anakuja na kwako tena bila asipokuwa safe, unakuta umeshapata huo ugonjwa. Lakini kuna baadhi ya kina dada huwa wanatoa mimba. Mtu anatoa mimba kwa kutumia njia za asili, hawi safe. Anakuta baada ya kutoa ule ujauzito kuna uchafu na baki kule, asafishwi na vitu vya hivyo, mwisho wa siku inapelekea kupata huu ugonjwa wa PID. Lakini vile vile kuna matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Hizi dawa za uzazi wa mpango mara nyingi sana wanavyosema wataalamu kuwa zinasababisha kushusha kinga mwili. Sasa kama kinga mwili ikishuka chini, ni rahisi mtu kupata maambukizo. Kwa hiyo hata kama ukiingia bakteria kidogo, ni rahisi kupata maambukizo. Lakini vile vile unaweza unapata ugonjwa kwa kupitia kuongezewa damu. Mtu unaweza kumfanyia operation na vitu vya hivyo, unaongezewa damu ya mtu mwenye ugonjwa huo, lazima unaweza unapata ugonjwa. Lakini vile vile inatokana na kuwa na wapenzi wengi. Nadhani nimeshasema, unaweza ukawa wewe uko salama, lakini mpenzi wako ana wapenzi wengi. Hilo pia linaweza kuwa tatizo. Ndio maana tunasisitiza unatakiwa ujitahidi sana kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu ili kuweza kukaa mbali na huu ugonjwa. Lakini sasa nadhani unaweza ukapenda kufahamu dalili za huu ugonjwa. Utajijuaje wewe mwanamke kuwa una tatizo hili la PID? Kiukweli kama yalivyo magonjwa mengine ya ngono, ugonjwa huu huwa hauna dalili za haraka haraka kwa mwanamke, kama vile tu gonorea na nini ambavyo huwa vionyeshi haraka. Vivyo hivyo kwa mwanamke huwa haina dalili za haraka haraka. Ukiona dalili zinaanza kutokea, mara nyingi huwa unakuwa ushakutafuna huko ndani, umekwisha. Ndio maana nasema ugonjwa ukikushika huwa unasababisha mwanamke kupoteza uwezo wa kuzaa. Kwa nini? Huko ndani via vya uzazi vyote vinakuwa vimeshaharibika.
Ndio nje sasa unakuja kuanza kuonekana. Lakini mara nyingi dalili kadhaa ambazo huwa zinaonekana kwa haraka, kwanza huwa inakuwa ni maumivu makali ya tumbo, hasa chini ya kitovu mara nyingi. Lakini kitu kingine huwa inakuwa ni maumivu makali wakati wa kukojoa. Sasa haya ukiangalia yanafanania na UTI. Wengi huwa wana confuse, nafikiri ni UTI, lakini sio UTI. Kuna kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, na kuna wakati mwingine mtu anashiriki tendo la ndoa alafu anakuta damu imetoka. Hiyo ni dalili ya kuwa una ugonjwa huu wa PID. Lakini kuna kama vile kupata homa za mara kwa mara, kama vile inavyotokea tu kwenye malaria au UTI. Mtu anakuwa na kichefuchefu tu, anaweza kawa anatapika tapika kila wakati. Lakini kuna akina dada huwa wanatoka uchafu sana huko chini, anatoka uchafu nakuta una rangi labda ya kahawia, una rangi nyeupe kama maziwa, mwingine una rangi sijui rangi gani. Lakini huu uchafu hauwi uchafu tu, kwa sababu kikawaida mwanamke huwa anatoka uchafu ule mwepesi, lakini unakuta ni uchafu mzito alafu una harufu mbaya sana. Ukiona umeanza kuona dalili kama hizi, kimbia mara moja, nenda hospitali, kwa sababu inaweza ikawa ni ugonjwa huu wa PID, na kama ni ugonjwa huu wa PID, unaweza kusababisha ukapoteza uwezo wako wa kuzaa. Sasa sidhani kama kuna mtu anapenda hapa apoteze uwezo wake wa kuzaa. Kwa hiyo lazima uchukulie kwa umakini sana hili tatizo la ugonjwa wa PID. Lakini sasa nadhani unaweza ukawa unatamani kujua njia gani za asili unaweza ukatumia kujitibia huu ugonjwa. Ziko njia nyingi sana ambazo unaweza ukatumia, lakini leo nitakutajia njia baadhi. Ziko njia nyingi sana, lakini nitakutajia baadhi zile ambazo ni kubwa. Kwanza ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni dawa bora sana ya magonjwa mengi. Hiki kitunguu saumu ambacho unakijua unatumia kupika mboga na nini, kinaweza kawa dawa ya kukutibia huu ugonjwa wa PID. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua zile punje 3 au 4, unakula asubuhi, unazikatakata vizuri, unaacha kama dakika kadhaa, alafu unazimeza, unakunywa na maji mengi. Fanya hivyo asubuhi, fanya hivyo mchana, fanya hivyo jioni. Unaweza ukafanya hivi kwa majuma mawili, nikiwa na maana siku 14. Kwa uwezo wa Mungu tatizo hili la PID linaweza kuisha. Lakini vile vile unaweza ukatumia baking soda. Nimekuwa nikisema mara nyingi habari ya baking soda, lakini baking soda ni dawa nzuri sana kutibia hili tatizo la PID. Lakini unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuchukua baking soda kale kwa kijiko kadogo nusu, alafu unachukua maji glasi moja, unakoroga vizuri, alafu unachukua hapo asali vijiko viwili unaweka ndani, koroga, kunywa asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Unaweza ukafanya hivyo kwa muda wa siku 10 mpaka 14, na mtu mwingine unaweza kaenda mpaka siku 21. Hakika utaona ili tatizo limekuacha kabisa. Lakini vile vile unaweza ukatumia mlonge. Nadhani unafahamu mlonge kuwa ni dawa inayotibu maradhi mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia mlonge, aidha ukatumia mbegu za mlonge au ukatumia mafuta ya mlonge. Kama utatumia mbegu, unatakiwa kuchukua zile mbegu 10, unatafuna asubuhi, unameza na maji mengi, mchana unameza na maji mengi, unafanya hivyo kutwa mara tatu, nikiwa na maana asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 10 mpaka siku 21. Lakini vile vile unaweza ukatumia mafuta ya habat soda. Mafuta ya habat soda, siongelee unga hapa, naongelea mafuta yake. Lakini haya mafuta yanatakiwa upate yale ambayo ni virgin oil. Usipate yale ambayo yamechakachuliwa, yale sio mazuri. Unatakiwa upate yale ambayo ni virgin kabisa, ambayo ni original. Basi yale ukiyatumia kwa uwezo wa Mungu utaona mambo yamekaa vizuri kabisa. Lakini vile vile unaweza ukatumia tangawizi. Tangawizi hii unatakiwa kuchemsha, ichemke kabisa vizuri. Unachukua tangawizi mbichi, sio unga, mbichi, unachemsha vizuri kabisa, alafu unachukua, unaacha inapoa kidogo, alafu unachukua asali vijiko viwili unaweka huko, unakunywa kutwa mara tatu kwa muda wa wiki 3. Tatizo hili litakuachia. Lakini vile vile unaweza ukatumia Ukawa unakula mboga za majani sana. Kula mboga za majani sana na kunywa maji mengi, itakusaidia sana kuepukana na hili tatizo. Lakini kuna mambo mengine ya kuzingatia. Kuna mtu mwingine anaweza kawa hana, na sio lazima, kama nimesema hapo, sio lazima ukawa umefanya ngono, japokuwa wengi wanapata kwa sababu ya ngono, lakini sio lazima. Unaweza ukawa umepata sasa kutokana na mambo mbalimbali. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyafanye ili kuhakikisha hili tatizo lisije likakupata wewe kabisa, ujihakikishie. Kwanza unatakiwa kudumisha usafi. Kudumisha usafi. Kuna wale ambao sio wasafi, hakikisha unakuwa msafi, hasa msafi wa hayo mazingira ya huko chini, msafi kabisa. Lakini vile vile jitahidi kufanya mazoezi ya viungo kila siku, lakini acha kutumia vyakula vinavyotengenezwa kiwandani, juisi za viwandani, soda, keki, whatever, vitu vya kiwandani. Punguza, ikiwezekana viache kabisa. Acha kutumia sukari, kama unaweza tumia asali, ni nzuri zaidi. Lakini kwa wale ambao ni walevi, unashauriwa ukaacha kunywa pombe. Na kwa nini unashauriwa kunywa pombe? Kwa sababu wengi wakishakuwa amelewa, anaweza akafanya maamuzi yoyote, anaweza akashiriki tendo na mtu yoyote, hasa usijue yuko salama au hayuko salama, kesho unajikuta umeingia kwenye matatizo kama haya. Lakini epuka pia kushiriki tendo kinyume na maumbile. Wengi wameshaanza kuchukulia hiki kitu kama ni kitu cha kawaida sana, lakini kina madhara makubwa kama utakuwa unashiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile. Lakini vile vile jitahidi kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu. Hapo ndo kazi. Unaweza kuwa na mpenzi mmoja lakini sio mwaminifu, anaitwa mpenzi mwenye wapenzi. Sasa huyu anaweza kasababisha na wewe ukapata tatizo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mpenzi mmoja halafu mwaminifu. Naamini hapo mmenielewa vizuri. Lakini kitu kingine, epuka kutumia sabuni zenye kemikali au vitu vyenye kemikali nyingi kujisafishia huko chini. Kuna ile habari ya siku hizi kwa bwana huku chini kumetanuka sana, sijui niweke kitu gani, sijui niweke nini. Hivyo vitu unaweka, kuna vingine sio safi, sio salama, vinaenda kupelekea upate huu ugonjwa. Ukipata ugonjwa unakuja kupoteza uwezo wa kuzaa. Sasa angalia kipi bora, kubana uonekane mzuri lakini uje upate ugonjwa, au kuacha kuwe kumelegea lakini ukawa na afya njema. Lakini kitu kingine, kuna kina dada saizi anakuwa anashiriki tendo kinyume kipindi yuko kwenye siku zake. Jamani, vitu hivi ni vibaya sana, ni vibaya mno. Sasa mnachukulia masiala, lakini mwishoni utakuja kukuta vinakugharimu. Lakini kuna vitu vingine kama kujitahidi kula vyakula ambavyo ni natural foods, ina msaada mkubwa sana kuweza kuepukana na hili tatizo. Nadhani nimeeleza vizuri sana kuhusu huu ugonjwa. Jinsi gani unaweza ni ugonjwa gani, unashambulia watu gani na kila kitu, na nadhani nimeeleza vizuri kabisa. Inawezekana sasa umeshaziona hizo njia hapo. Kuna mtu mwingine anaona bwana, hizi njia ni ngumu sana, mimi siwezi kuzifanya. Unaweza ukawasiliana na mimi ukaweza ukapata dawa ambayo inaweza kukusaidia kwa muda mfupi tu kuweza kujitibia kabisa kama una hili tatizo. Lakini hakikisha kuwa unafanya kipimo ujue kama una hili tatizo. Maanake ukiacha likikutafuna vizuri kama nilivyosema hapo, inaweza ikapelekea ukapoteza uwezo wako wa kuzaa. Kwa hiyo kama unahisi utakuwa unahitaji msaada kutoka kwangu, pengine unahitaji dawa kutoka kwangu, usisite, nipigie simu. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Unaweza kujipatia dawa kama ni umeshaathirika na ugonjwa, Mungu akakusaidia ukakaa vizuri kabisa. Lakini kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii na bado huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo ili usiwe unapita na mambo mazuri kama haya ambayo huwa nayafundisha hapa kila siku. Naamini ni mambo ambayo leo unayaona madogo, lakini kesho ni mambo yenye umuhimu mkubwa sana maishani mwako. Nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Tukutane kipindi kijacho hapa hapa Topten TV. Tuzidi kujifunza jinsi ya kujitibia mambo mbalimbali, maradhi mbalimbali majumbani kwetu. Bye bye na Mungu awabariki sana.